Niongee topic moja ndogo lakini muhimu, ni kushirikisha machache ambayo nafikiri yangeweza kutusaidia katika yale mengi ambayo tunaendelea kujifunza. Leo nataka tuongee habari za kuongeza thamani ya kiongozi, thamani ya uongozi, enhancing the value of a leader. Ukishakuwa kiongozi lazima uendelee kuongeza thamani, kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu changamoto zinatofautiana, kizazi kinatofautiana, mazingira yanatofautiana, matukio yanatofautiana. Kuna vitu vinatokea ambavyo hujawahi kusomea shuleni na hujawahi kukutana navyo na hakuna aliyewahi kukusimulia, unakutana navyo, na kama kiongozi lazima uvikabili. Kwa ukikaa mkao ule wa kuridhika, kama boga linakaa sehemu moja, linazaliwa hapo hapo, linavimba hapo hapo, linafia hapo hapo na mvunaji. Huwezi kukabiliana na changamoto za sasa. Lazima uwe active, lazima uwe na macho ya kuona mahitaji yanayokuzunguka ili uweze kufanya vizuri. Kwa nitaka leo nijikite kwenye kuongeza thamani tu, ongeza thamani ya kiongozi. Usiridhike kwa sababu una cheo, ongeza thamani. Usiridhike kwa sababu una position, una nafasi fulani, unasema sasa nimemaliza. Hujafika bado na hujamaliza. Mimi nasoma kila siku, pamoja na digrii zangu 7 nilizo nazo, naendelea kusoma. Nataka angalau zifike 12. Naendelea kusoma. I'm still learning. I'm still learning. Tunaendelea kujifunza kwa sababu
Pasha, pasha, pasha kwa ajili ya profesa na digrii 7. Pasha, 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 paraganja, paraganja, paraganja.
Asante. Nina mambo kama manne ambayo nataka leo niyazungumzie katika kuongeza thamani ya kiongozi au uongozi wako. Ni kabla sijaenda huko ni commend kazi aliyofanya engineer nani? Shadrack. Ameweka msingi. Shadrack yuko wapi? Ubarikiwe Bwana Shadrack. It was a job well done. Tatizo kubwa ambalo tunalo Afrika ni lack of planning. Nafikiri niseme kidogo alafu niendelee. Lack of planning. Mipango hamna. Mimi napataga shida sana hata na wanasiasa. Napata shida sana. Na huwa nawaambia wakati mwingine lack of planning. Sijui wanakwama wapi. Kwa sababu vitu vile viko very obvious. Ndio maana kila era inayokuja kwenye nchi lazima ibomoe aliyofanya mwenzake ianze kujenga tena. Simply because there's no plan. Hamwezi kama mnajenga, mnabomoa barabara kila baada ya miaka 5 10 unajenga upya. Kwanza manake mnarudia kugharamia mambo yale yale. Nchi kama hii ni ndogo sana. Kwa mfano alichokuwa anafanya JPM, Mungu amrehemu, ameshatangulia, japo ilikuwa ni kupeleka bila kusikiliza, lakini mimi nilimfurahia sana kwa sababu alithubutu. Sasa hivi treni ya mwendo kasi inateleza, utafikiri ndege. Lakini lack of planning. Kwa hata hiyo ya familia, si mirathi, si vitu gani, ni mipango tu. Lakini nchi ina shida, taasisi zina shida, wizara zina shida. Anaingia waziri pale hawezi kubuni hata jambo dogo, anafanya yale yale aliyo jikuta. Mfano, nchi kama hii kuipima yote kwa mfano, it doesn't take much. Kuipima yote, barabara kuu ziwe wapi, barabara ndogo ziwe wapi, miundombinu ya umeme ipite wapi, miundombinu ya maji iwe wapi, sewage system yote iwe wapi. Hata miaka 3 haifiki, hata miaka 100 watu wakijenga hawatagusa tena sewage system wala maji wala miundombinu ya umeme. Mimi nimeishi Marekani miaka hiyo na miaka zaidi ya 7, wao hawana hata tunajenga sisi matenki ya maji, septic tanks, hawana.
Maji yote machafu yanakwenda mahali huko, yote wameunganisha pamoja, nchi nzima yanaenda kutengeneza umeme kule. Kwa hiyo ukijenga, kabla hujajenga nyumba yako lazima kwanza uconnect na sewage system, maji masafi, umeme chini kwanza, ndio nyumba ikae juu. Hata kama huna hela, wako radhi kukukopesha, usijenge chini ya viwango vyao. Wanakukopesha hela, watakuwa nakudai. Ukishindwa kulipa watauza nyumba yako, lakini umemeet nini? Standards. Hiyo ndio akili. Sasa kama nchi hii au viongozi wanaosimamia vitu hawawezi, wewe kwenye eneo lako fanya vizuri. Sawa wapendwa, kwenye eneo lako mimi nakusihi ufanye vizuri. Kwa hiyo kuna vitu mimi vinanisikitisha, lakini namna ya hata ukiwaambia wasikilizi. Kwa mfano, kuna wakati nilimuita DC kwenye eneo langu, kulikuwa na barabara moja inapita, nyingine inatokea upande wa pili. Wamekuja kujenga hizi barabara zingine, wameziba ile, wamebakiza moja. Nikamleta DC, nikamwambia DC, hata kama wewe sio mkandarasi, what do you think about this? Hii njia ilikuwepo, wameziba, imebaki moja. Akitokea mwenda wazimu akaziba hapa, hata wewe DC upiti. Uhitaji kuwa mhandisi kujua kwamba lazima uweke na. Nikuulize wewe nyumbani kwako, nyumba ikishika moto jikoni, wewe uko chumbani, umeweka tahadhari? Wala hitaji uwe mtaalamu wa mambo ya zimamoto. Mimi kwangu nimenunua nyundo kubwa hivi, nimeiweka juu ya wardrobe. Nimemwambia mke wangu, ikitokea dharura, nyundo hii unapiga hapa kwenye kiungio cha nondo, unapiga hapa, unatokea wapi? Nimeiweka pale juu na nimemuonyesha hii hapa. Kwa watoto, nyundo nimewawekea hapa, ikitokea moto unapiga hapa, unatokea wapi? Na kuna siku tukafanya mazoezi, sema nimetafuta hela na fundi yupo, nataka niwaonyeshe. Piga, ikabomoka kweli. Kasema fundi jenga sasa.
Pasha, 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 pasha kwa ajili ya profesa. Pasha, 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 paraganja. Paraganja. Paraganja.
Haya maisha bila kuwa na akili ya kuzaliwa nayo na tahadhari ndogo ndogo hizo, utakufa kijinga. Wanaambia wanafunzi wangu, usikubali kufa kizembe. Sasa sijaanza hata kufundisha. Mimi niwahi kuvamiwa na majambazi nyumbani kwangu na bunduki tatu, lakini nilitoka. Sio somo langu kukufundisha, ningekufundisha. Una apply maombi kwa Mungu na ujuzi uliosomea jeshini kidogo, ukiviunganisha unatoka. Msingekuwa na mwalimu leo wa kuwafundisha hapa, nilikuwa marehemu. Niongee machache. La kwanza, ili kuongeza thamani lazima ufanye mambo yafuatayo. Kuna wakati lazima ujibrandi mwenyewe. Maanake kujibrandi tunazungumzia kwamba unaanzisha kitu wewe, au unaenda mahali ambapo kuna kitu fulani cha aina yako unachotaka kufanya hakifanyiki. Hapo unaongeza thamani. Wengi hapa ni watu wa dini. Mnajua habari za Nabii Ibrahimu. Ibrahimu baada ya kutoka Uru ya Ukalidayo wakaelekea Harani, ni Syria, location ya Syria kwa sasa. Pale ndipo na baba yao Tera waliishi pale, familia ikasambaa hapo. Tera na miaka 205 akafa. Ile sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema Mungu akamwambia Abram, toka wewe, toka wewe. Mungu anataka kumbrandi, lakini yeye mwenyewe yuko tayari kujibrandi. Toka wewe uelekee nchi nitakayokuonyesha. Sasa unaangalia ramani ile, anaelekea upande wa kusini, eneo la Kanani, hapa ambapo kina Netanyahu wanapapigania, maana Mungu mwenyewe aliwaweka pale. Kwa hiyo kuwatoa pale ni kazi, maana mwenyewe alifanya nini? Yaani hapo changamoto kama hatimiliki aliyetoa ni nani? Ndio changamoto iko hapo. Mengine tutaendelea kuyajadili, lakini hatimiliki alitoa Mungu. Kwa hiyo kumtoa mtu ambaye Mungu amemweka mahali fulani ni changamoto. Lazima muelewane kwa namna fulani.
ili mkae kwa amani. Kusema nakutoa hatoki. So Mungu alimweka. Kwa hapo Ibrahimu akakaa hapo, akaenea hapo, na unakuta watu waliowakuta pale hawajui anayoyajua, hawamjui Mungu anayemjua yeye. Kwa wakajitambua kwamba hapa lazima nijibrand, namna ya kufanya mambo. Nchi ile ni wapagani, hawajui kusali na kumcha Mungu. Akahakikisha kwamba baraka za Mungu zinakuwa pamoja na yeye. Kuna kanuni za baraka, anajibrandi hivyo, atofautiane na watu wengine ili apate kufanikiwa. Nikutajie machache. Kanuni ya Mungu, lazima uwe unatenda haki. Mungu hapendi dhuluma. Hata mtu asiye Mkristo au Muislamu akiwa anatenda haki, kuna neema ya Mungu itamfunika. Lakini mtu ambaye anapenda dhuluma na kuendekeza ubaya hawezi kufika popote, kwa sababu Mungu anaangalia watu wake ili waweze kufanikiwa. Lakini hakuendekeza ibada za sanamu. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii. Mungu anapomwambia mambo anayatekeleza. Anajibrand akiwa wapi? Kanaani. Kwa hiyo kuna uwezekano ukaanzisha eneo jipya, ukajibrand, ukafanya vitu ambavyo watu wengine hawafanyi katika kuendelea kuongeza nini? Thamani. Maana akajenga network, yeye ndo anayeanzisha network anayotaka kuitengeneza, na watu wanaotaka wawe kwenye viwango vile anawafundisha yeye. Manake huendi kwa watu wenye maarifa kukuzidi, unakwenda kwenye mazingira ya watu wa maarifa ya kawaida, ila wewe yale unayojua sasa unawafundisha watu ili waweze kumeet zile standards ambazo unaziset. Ukifanya namna hiyo unaongeza thamani. Anatumia fursa anazoziona na kuhakikisha kwamba ana utilize yale ambayo Mungu anayaweka mbele yake. Wengi sana ni waoga, kwa sababu ya uoga hawawezi kujibrand na kuongeza thamani ili waweze kuset goal ambayo haikuwepo. Wengine anaogopa kwa sababu ya umri wake, anajiona amezeeka, anajiona ameanza kuchoka, kwa anaona bora labda aache au awaachie vijana wenye nguvu. Are we okay?
Yes.
Tuko salama? Kuna mtu mmoja anaitwa Bwana Sanders, alianzisha KFC, anatoka jimbo la Kentucky kule Marekani. Huyu bwana habari yake inaonyesha kwamba alifanya kazi nyingi sana na akawa hafanikiwi. Akiwa na umri wa miaka 65 ndo akagundua recipe ya KFC. Ile flavor ya KFC ndo akaigundua. Sasa ukumbuke pia, ukigundua kitu usianze kukisema sema. Hiyo ni siri yako, kama ilivyo Coca-Cola. Formula ya Coca-Cola iko peke yake, Pepsi wameiga haifanani, nani wengine wameiga haifanani, na hawawezi kumwambia mtu. Mimi niwahi kutembelea hiyo familia ambao ndo waligundua hiyo formula ya Pepsi, matajiri. Ukiweza kufanya namna hiyo, maana utafanikiwa hata kiuchumi pia. So when you invent something na ukakiboresha na ukawa tofauti na wale uliowakuta pale, lazima thamani yako pia inapanda na watu wanaanza kuona wewe uko pale juu. Kuhusu Ibrahimu wakasema wewe ni mtu mkuu sana. Hata anapotaka kumzika mke wake anaomba sehemu ya kuzika. Wanasema wewe ni mtu mkuu sana, hatuwezi kukunyima sehemu, japo ulikuwa mgeni, lakini hatuwezi kukunyima sehemu ya kuzika mke wako na kujiimarisha katika maisha. Musa alianza kuongoza wana wa Israeli akiwa na miaka mingapi? 80. Kwa maana kwamba nataka ni crush mawazo ya kusema umechelewa. It is never too late. Hata kama una umri kama Mama Teri anaweza kaanzisha jambo hapa wote tukashangaa, kwa sababu it is never too late. Nelson Mandela alianza urais akiwa na miaka mingapi? Zaidi ya 70. Ameongoza nchi kipindi kimoja miaka mingapi? 4. Lakini mpaka leo tunazungumzia Nelson Mandela. Alijibrand Akafanya tofauti kwa muda mfupi, akafidia hata muda ambao ulipotea akiwa kule gerezani. Kwa jambo la kwanza, uzingatie kujibrandi mwenyewe, ufanye yani wewe ni kama ndio unaanzisha, unafanya jambo ambalo watu wengine hawafanyi katika mazingira mapya kwa namna unique ya kwako, na watu wengine wafuate unachokifanya. Hiyo ni njia moja wapo ya kuongeza thamani. Kwa hiyo usiogope kuanzisha kitu, usiogope. Na ukikianzisha hakikisha kinakuwa na muonekano tofauti na vile ambavyo wamevizoea. Ukifanya namna hiyo utakuwa unaongeza brand. Jambo la pili au njia ya pili ni kuchagua aina ya watu na mahali sahihi pa kufanyia jambo lako au mahali pa kufanya unalotaka kuyafanya. Mahali na watu. Thamani ya kitu inategemea watu ulionao na mahali kilipo. Niulize swali, haya maji nikienda hapo nje kwenye duka nitanunua shilingi ngapi? Mia ngapi? 500. Haya maji nikienda kwenye let's say kwenye ndege, kama wanauza ile fast jet walikuwa wanauza vitu kwenye ndege, fast jet waliowahi kupanda, tulikuwa tunanunua shilingi ngapi? 1000, 2000, ilikuwa zaidi ya 1000. Lakini haya maji haya haya nikienda kwenye hoteli ya nyota 5 wataniuzia shilingi ngapi? 5,000. Mke wangu juzi alikaa siku moja pale Amsterdam, kulitokea shida kwenye usafiri wake. Anasema, mzee, kumbe ukikwama hapa ukaanza kununua maji na soda, bei yake sio kama tunanunua dukani, ni kama mara tatu yake kulingana na mahali ulipo na watu ulionao. Nisikilize vizuri. Kama kuna mahali unakaa unafanya shughuli fulani, unajaribu kuwaonyesha watu upendo, alafu hawakupendi na kitu chako hawakitaki, wewe mwenyewe hawakuthamini, acha kulalamika, hawanithamini, najaribu kuwapenda hawapendeki. You are offering the right thing in the wrong place. Utachelewa sana kuendelea kuwabembeleza wakupende, maana hawatakuja kukupenda. Okay, fikiria wewe una ngoja niseme hivi. Unaweza ukawa na ujuzi fulani, unataka kuwapa watu ambao wale watu hawana ule ujuzi, elimu hawana, akili hawana, alafu wana roho mbaya, lakini pale ni kwao, anataka si tufanye kama yeye, hawatapokea. Lakini unaweza ukawakuta watu hawana ujuzi, lakini wana moyo mwema, hawana elimu, lakini wana akili nzuri, kitu chao kitafanya kazi. Au unawakuta watu ambao wana elimu kama ya kwako, lakini wanalinda maslahi yao. Wewe unalazimisha ukae pale ufanye na wale watu, wao wenzako wanaona huyu anahatarisha nini nafasi. Ndio maana watu wengine wamekufa kijinga, kwa sababu unang'ang'ania mahali ambapo ni hatari kwako, mahali penyewe hutakiwi, na hawataruhusu ujuzi wako uonekane pale, wataendelea kukufunika tu, mwisho utakuwa frustrated. Naongea na mtu hapa? So stop complaining. Kwa nini watu hawapokei kitu chako? Kwa nini watu hawakupendi? Kwa nini watu hawafaidiki na ulicho nacho? Kwa sababu vinaenda pamoja. Ili kujenga thamani lazima uwe ufanye kitu sahihi mahali sahihi. Thamani ya kitu kinategemea uko wapi na ni kitu gani. So tunapoongeza thamani tunaangalia sana ni wapi ulipo, tunaangalia unafanya kitu gani. Ukiona unakaa na watu hawakuthamini, usilalamike, ujiulize au kujiuliza umekosea wapi, lakini jiulize uko wapi na uko na nani. Kwa sababu ukijiuliza umekosea nini, hutaona kosa. Kama sijakosea, kwa nini hawanipendi na hawanipokei? Uko mahali pasipo penyewe. Sasa unaweza ukaniuliza swali, Profesa, sasa nifanye nini kama unaogopa nini? Umeshajua huko mahali sahihi. Unataka wakuwekee sumu? Ha? Unataka wakugonge na semi trailer barabarani? Yaani ukitoka ofisini mpaka utoke na maji yako ndio uwe salama. Wakati wako watu ambao wanasubiri kwa hamu kusikiliza na kupokea kile ambacho unacho. Ongeza thamani kwa kukaa mahali sahihi na kuwa na watu sahihi na kufanya kitu sahihi. Ukiwa na kitu fulani mahali pale ulipo sio penyewe, usiendelee kulalamika na usinilalamikie wala usiniulize swali. Kwa sababu nimeshakwambia thamani ya kitu inategemea. Kuna mchungaji mmoja, mdogo wangu mmoja wa huko kwetu Mbeya, ametengeneza maji mazuri, ameweka na ameyafanyia na maombi, alafu wanaenda watu wananunua kwa 1000 kwa furaha, kwa roho nyeupe. Alafu nikasikia watu wengine wanafanya nini? Wanachonga. Kwa nini maji ya 500 anauza 1000? Yale maji pale mahali yanauzwa 1000, ukitaka 500 si kioski kiko pale ukanunue. Shida yako ni nini? Unajua kuna arguments zingine yani meaningless. Yaani wewe unaanzisha tu uchokozi ambao haukuhusu. Unamkuta mwenzako, so, wewe mbona umenenepa? Yanakuhusu. Wewe mbona umekonda? Sasa ni ya kwako, mbona ni uchokozi wa kuanzisha ambao Mtu ametengeneza nyumba yake, amebrandi maji yake. Kuna vijana ambao wanafanya parking na wanafanya na huduma, anauza 1000 na watu wananunua kwa roho nyeupe, hawaendi pale dukani. Alafu wewe ya kuhusu unachonga. Watu waache uchokozi. Mbona maji yale yale kwenye ndege walalamiki kwamba ni maji ya 500 unauzaje 5000? Mbona maji yale yale kwenye hoteli ya walalamiki, wewe mwenye hoteli hayo maji ni ya 500, shusha bei. Mbona kula walalamiki? Mtu yuko nyumbani kwake unampangia bei ya kuuza maji. Najaribu tu kukuchangamsha, kukuamsha, na wewe usiwaunge mkono wanaovamia mambo ya watu. Unamuuliza mtu, wewe hivi wewe ulimpendea nini mwanaume huyu? Walikopendana ulikuweko? Mbona umeoana kama mwanaume kafupi? Sasa kafupi ka kwako. Jambo la tatu, ongeza thamani ya uongozi wako. La kwanza nimesema unajibrand. Unaweza ukaanzisha kitu kipya mahali papya. Cha pili, uzingatie mahali ulipo na unaofa nini. Pasipokuwa sahihi, thamani yako haitakuwepo. Cha tatu, usiache kuongeza maarifa. Good information is the food for your brain. Make sure every time, all the time, unaongeza ujuzi kwenye akili yako. Wengine akisha staafu kazi, umri miaka 62, miaka michache sana, 60, 62, unastaafu. Unakaa kama mzee fulani kule kijijini, unacheza na wajukuu tu na kucheza bao, wakati wewe una vitu vikubwa kabisa ambavyo ungeweza kutengeneza hata kitu fulani kwa unafanya kazi. Hudhuria semina fulani kama ulivyokuja hapa. Soma vitabu. Read at least 10 books, 10 good books every year. Angalau vitabu ngapi? 10. Because your decision making, whatever you do in life depends on the information you have.
And we get information through good material, reading books, attending seminars or training like this one. Unakutana na watu wenye ujuzi kuliko wewe, unawasikiliza wanaongea. Siku hizi elimu iko mpaka kwenye mitandao, baada ya kucheka cheka na kucheza game kwenye simu yako, mle mle kuna elimu, kuna maarifa, itakusaidia sana kuongeza ujuzi ili uwe bora kuliko ulivyo. Kwa mimi nataka nikuhimize kupenda kusoma. Nikiuliza hapo wangapi wana library ofisini kwako, chumbani kwako? Wengi hapa hawana. Sitaki nikuuliza, lakini una vitabu vingapi? Eh? Mimi katika miaka yangu ya kusoma nilisoma vitabu 300 na kufanya book review. 300 books. Sasa nikajikuta kichwa kimesikia mambo mengi, alafu unajikuta uko out of place, maana utashirikisha wapi huo ujuzi? Kwa hiyo unakaa nao. Lakini I like reading books. Reading books. Na unapokutana na changamoto, yale maarifa ndio yanakusaidia namna ya kuzikabili. Ukikuta mtu akikutana na changamoto ana panic, anapiga makelele, hana taarifa za kutosha, because there's nothing new. Ni style tu ndio zinatofautiana, lakini hakuna jambo jipya. Unashtuka nini? Wamenikata sijui hela yangu ya mtaji. Hujaanza wewe, sio wa kwanza. Kuna jirani yangu mmoja, wakati mwanaume anapanua barabara, alijenga nyumba yake, amestaafu benki kuu, nyumba yake nzuri, meka frame, apartment zote zikawa ndani ya mita zile 90. Alipokuja mwanaume akazoa vyote. Ofisa wa benki kuu amestaafu, hana chochote, na aliweka mayai yote kwenye hiyo. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa pumbavu kabisa. Yaani wewe mtu mzima na akili yako, you put all your eggs in one basket. Mnapanda kwenda Mbeya likizo, wewe na mke wako na watoto wako wote na wajukuu, mnapanda kwenye kosta moja. Una akili wewe? Msipande gari moja. Wala uhitaji kwenda shule kujua hiyo. Wachaga wanaifahamu vizuri, hawapandagi gari moja. Ikidondoka hii, mnaokoa wachache. Unalima shamba lingine Chalinze, lingine liko Dodoma, lingine liko Morogoro, lingine liko Rufiji. Mafuriko yakipita huku, umebakiza moja. Halo. Kwa mimi nataka nikuhimize kupenda kutafuta maarifa. Mengine is through formal educational system, elimu rasmi. Nyingine informal. Unahudhuria makongamano, unatembelea wenzako, unaangalia wenzako wanafanya nini. Kama wewe ni Mpentekosti, usipende kuabudu Pentekosti kile unakokwenda. Mimi ni Mpentekosti, nikisafiri wanatafuta kanisa ambalo hawanijui. Hata nikiingia nakaa mahali nisikilize Mennonite anahubiri nini, Mbaptisti anafundisha nini, Mroma anafundisha nini. Mimi na marafiki zangu wateki mapadri, tunakaa tunaongea mambo, tunabadilishana mawazo. Nilienda Marekani nikamtafuta mmoja, nikamuuliza maswali magumu, ndio nikajua siri yao, kwa nini wao hawana migogoro wala hawayumbi, hata mpige makelele kimya. Angalia wa Pentecost sasa, kila mtu ana Roho Mtakatifu, migogoro haitaisha, maana maarifa yao ni kidogo, elimu ni ndogo. Unatumia bunduki kuua mende, mende utamkosa, utabomoa upande wa pili. Kwa hiyo utakuwa unajenga kila siku, sababu kila saa wewe mke amekimbia, wewe sio wa kwanza kukimbiwa na mke. Napanda BP, pressure juu, vidonda vya tumbo. Acha kufa kizembe namna hiyo. Mume ametoroka, wewe ni wa kwanza kutorokwa na mume. Mbona wako makamanda ameishi peke yake bila hata mume? Mume mjinga yule akakimbia akamwachia watoto, amepambana mpaka amesomesha. Alafu sasa watoto wamepata kazi, wana hela, baba anajitokeza, mwanangu, nina shida hapa. Na watoto nao wana akili, wanaangalia aliyewahudumia ni nani. Nilimsikia baba mmoja analalamika, huyu kweli ni mwanangu kabisa. Mtoto anasema hata kama ni mtoto wake sijawahi kumuona. Kuongea kama ni babangu sio sawa na kuwa baba. Kuwa mwanaume sio lazima Kisha kuwa mwanaume basi wewe uwe baba. Majukumu ulitetelekeza ukamwachia mama kapambana na mimi, leo mama nakula nchi na mimi, wewe pambana na hali yako. Kwa hiyo tutafute maarifa wapendwa. Nataka nimalizie kwa sababu ya muda wangu ili na wengine wapate nafasi. Kwa hapa nasisitiza kuhusu kuongeza maarifa. Tunasema elewa eneo lako kwanza. Sikiza pointi hizi katika kuongeza maarifa. Kwanza elewa wewe eneo lako ni lipi, talent yako ni lipi, ni ipi, unachopenda kufanya ni kipi, ujuzi wako umebobea hasa wapi. Kwanza ukielewa hicho nakiandika. Eneo langu mimi ni biashara, eneo langu mimi leadership, eneo langu mimi ni michezo, eneo langu mimi ni sanaa, mimi ni uchekeshaji. Ukishalielewa unaangalia maeneo katika eneo lako hilo hilo, angalia upande ambao wenzako wameshughulikia, huko usiende. Unaangalia upande ambao wenzako hawajashughulikia. Ndio namna ya kujibrand. Achana mambo ya kukopi na kupaste. Kwa huko sasa ndo unawekeza. Yale walioshughulikia unaweka pembeni, ambayo hawajashughulikia una focus hapo, unawekeza. Tafuta sasa ujuzi juu ya hiyo eneo ambalo wenzako hawajawekeza. Tafuta elimu hiyo rasmi na isiyo rasmi, manake unafanya kwa namna ambayo mtu mwingine akikuona akikusikiliza hajaona mwingine akifanya kwa staili hiyo. Ndio namna ya kuongeza thamani kwa kutumia elimu. Nimesema soma vitabu vizuri, hudhuria semina, pata elimu rasmi na isiyo rasmi, kwa sababu you know what you are trying to do. Jitahidi kubobea kwenye hilo eneo, uwe mbobezi. Jitofautisha approach yako na wenzako, the way you address that issue. Unapozungumzia jambo hilo, unapofundisha jambo hilo, unapofanya jambo hilo, unafanya tofauti. Huko ndio kuongeza thamani. Ongeza ubunifu zaidi, creativity. Disturb your brain. Usiache akili imelala. Akili yako hiyo, you never know how much you can do until you utilize what you have. Na saikolojia moja alisema asilimia kubwa ya watu wanatumia 5% tu, only 5% of your brain capability. Yaani hapa ulipo hapa, kwa ninyi, kwa uwezo wenu huo mliofanya, sisi pamoja na mimi hapa tumetumia labda 20. Lakini 80% of our brain capabilities imekaa tu. Unge stretch kidogo tu tungefika mbali zaidi. Kwa watu wengi sana ni wavivu kutaka kujisumbua, kujitesa, kutafuta maarifa, kufanya utafiti, kujua vitu vinafanyaje. Jambo hilo hilo Marekani wanafanyaje, jambo hilo hilo Singapore wanafanyaje, jambo hilo hilo Canada wanafanyaje. Iko kwenye mtandao siku, sio lazima uende. Jambo hilo hilo unalichukua uzoefu huo, unaangalia na wakwako, unalinganisha na nchi wanavyofanya. Wewe sasa una focus kwenye eneo fulani, unabobea hapo. Ndio namna ya kuongeza nini? Thamani. Kitu chako hakiwezi kuwa na thamani kama kinafanana na wote wanavyofanya. Thamani ya kitu chako kitakuwa juu kama unafanya tofauti na wengine, lakini katika ubora. Jambo la mwisho, yaone mahitaji ya watu na utafute majibu yake. Ukitaka kuongeza thamani ya uongozi wako, you have to know what people are facing. Changamoto zao ni nini? Na huko ndiko mafanikio ya kiuchumi yanakopatikana. Every financial success or economical success is only when you handle a challenge or the problem somebody is facing. Nchi fulani na shida fulani, unakuja na majibu fulani ya kile kitu. Hapo ndipo watu wako tayari kununua commodity or services. Watu wa uchumi wanajua haya, au commerce. Kuna commodity, kitu tangible, au huduma unayoifanya. Watu wako tayari kulipia kama kile kitu kinakidhi yale mahitaji walionayo. Kwa hiyo jitahidi kuona mahitaji ya watu ulionao na wanaokuzunguka. Mfano, unaangalia Kulingana na talent yako. Unaangalia kwa mfano eneo la watoto, kwa mfano, unaona kuna shida gani, struggles za wazazi, watoto wana shida gani, unaziainisha, na wewe unakujaje na majibu ya ile shida, unabobea kwenye lile eneo, unaongeza thamani na you can make a lot of money doing that. Migogoro katika jamii, matatizo ya ndoa, matatizo ya uongozi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unapoyaona mahitaji and you come up with a solution to those challenges, hapo ndipo unapoongeza thamani ya uongozi wako. Maana yake unaweza ukawa unajibu yale ya pale au ukatengeneza entity ambayo sasa watu wakitazama unaibrand vizuri kama nilivyosema, na unaiweka, una display, unaiweka kwenye awareness. Siku hizi kuna vyombo, kuna social medias kwamba fulani ana offer service hii au kitu fulani ambacho sehemu zingine hakipatikani, watu wako tayari kukifikia, na una provide namna gani wanakipata hicho kitu. Lazima uwe umepanga vizuri plan yako namna gani hiyo service wataipata. Kwa hiyo tunasema wekeza mtaji. Ukishajua hilo eneo lako, wekeza mtaji. Na mtaji sio lazima fedha tu, mtaji unaweza kuwa muda, ujuzi, uzoefu. Wekeza mtaji, lakini pia unaweza ukapata partners. Ukimpata partner mzuri, watu wana uwezo kuwekeza fedha zao, kwa sababu unachokiweza wewe yeye hawezi, lakini ana mtaji, ana fedha, wewe una ujuzi. Kwa hiyo mnakaa katikati, mna draw contract, yeye anaweka fedha zake, wewe unaweka ujuzi wako, mnaangalia vizuri nani ata benefit kitu gani. Kwa kukaa maisha ukawa maskini ni ujinga wetu. Huhitaji kuwa maskini. So kila mmoja hapa ana kitu ambacho anakifanya and you are very unique. Hata sura zetu tulivyo, nguo tulizovaa, everybody here is very unique. Na ulipozaliwa duniani Mungu alivyokuleta, alikuleta na uniqueness hiyo hiyo. Sasa wengi baada ya ku discover uniqueness yake, anaangalia wenzake wafanye nini ili afanye naye kile. Utoki. Kule Marekani wanasema kuna 31 flavors of ice cream, ladha 31 za ice cream, na zote ukienda dukani zinanunulika. Maanake watu wana preferences tofauti. Wewe unapenda aina hii, unapenda strawberry, unapenda sijui nini chocolate, huyu anapenda sijui. Kwa hata katika huduma hizi na maisha haya, kila mmoja hapa ana upekee wake. Discover upekee wako huo, tafuta elimu yake, alafu upekee wako huo pia uangalie mahitaji ya watu inafiti wapi, uitengenezee brand ile nzuri, uboreshe, alafu uwekeza mtaji wako hapa. Lakini pia uwe mvumilivu, maana matokeo hayaji siku moja. Vijana ndio wana haraka, watu wazima kidogo wanavumilia. Vumilia kidogo, wekeza mtaji hata miaka miwili mitatu. Na kuna wakati unapowekeza mtaji wako unaweza usipate matokeo unayotarajia mara moja, au ikakukata kabisa. Haina maana kwamba mafuriko yakija basi kila mwaka ni mafuriko. You can try attempt number 2. Mifano tunayo, lakini hatutaki kuitumia. Wamama wote mlioko hapa, asilimia labda 90 mlioko hapa, lazima uwe kupata miscarriage angalau moja. Je, ulipopata hili uliacha kutafuta mtoto mwingine? Ah, nimepata miscarriage mimi sizai tena. Na mwingine mtoto yule wa mwanzo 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 yule huwa wanakujaga na mikwara. Na ndio maana mama wengine saa nyingine wanaongeaga maneno magumu kidogo, lakini baada ya hapo anaishi hapo. Kama unaendelea kwenye uzazi, kwa nini kwenye hatima ya maisha yako ya kazi na keria na biashara, kwa nini huko nayo? Mbona kule umeweza? Kwa kama uliweza kule kwingine, na huku pia unaweza. Lakini zingatia ku maintain pia viwango vyako vya constant, unapanda juu. Your performance must be buoyant. Sema buoyant. Sema kama mimi, buoyant. Buoyant ni neno la kisayansi.
Inaandikwa buoyanti, maana yake una press kuelekea juu, ndio maana yake. Kuhakikisha kama unaanguka unaangukia mbele, sio nyuma. Yaani unachokifanya lengo lako liwe kwenda mbele. Kama ni viwango vya utendaji wako una maintain visishuke. Kama wewe ni kiongozi wa dini, viwango vyako visishuke. Wewe ni mshauri nasaha, viwango vyako visishuke. Wewe una shule, wewe unapika chakula. Tukikuta inzi hapo kesho hatuji, lakini kama leo kusafi, kesho tutakuja. Tukija kesho tukakuta kesho umeshusha viwango, maana unapoteza wateja. Una maintain utendaji wako. Hiyo ndio namna ya kuongeza thamani. Kwa haya machache nafikiri kwa leo yanatosha. Mengine tutakutana huko darasani na kwenye semina nyingine wakati mwingine, lakini nitaki tu nikuhimize kwamba popote pale ulipo, kwenye taasisi yako, kwenye familia, kwenye idara yoyote, hakikisha kwamba unaongeza thamani yako. Yaani uwe on demand. Ukiondoka watu waseme kuna pengo hapa, kuna mtu hayupo. Sio usipokuwepo ndo ofisi inakuwa na amani, ukirudi watu hawana amani. Hiyo hayako ofisini hayo. Sawa wapendwa, na ruhusu kama una swali moja mawili, nafikiri yanatosha.
Pasha, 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 pasha kwa ajili ya